Nadhani wengi mtakuwa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya kocha Sead Ramovic Mjerumani kuondoka katika klabu ya wananchi Young Africans. Wengi wana maswali kwenye vichwa vyao, hasa hasa mashabiki wa Young Africans wakihoji mbona ni muda mfupi tu Sead Ramovic amejiunga na Young Africans na leo inatoka taarifa ya kuondoka kwake. Na klabu ya Yanga pamoja na viongozi wa Yanga na msemaji wao hawakuweka bayana ni kipi hasa ambacho kimemfanya Sead Ramovic aondoke katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Sasa leo msemaji wa zamani wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameweka bayana ni kipi ambacho kimemuondoa Sead Ramovic ndani ya Young Africans. Manara hakutaka kuficha ficha kitu. Manara ameweka wazi hadharani kwamba kitu gani kimemfanya Sead Ramovic aondoke ndani ya Young Africans. Manara amesema hivi: maisha ya makocha ni sawa na wachezaji tu. Ikitokea kuna klabu nyingine inayompa maslahi makubwa zaidi yenu, watakuwa hawana dini kwenye hilo. Mungu hajawajalia subra kwenye mambo ya riziki. Hawajawahi kuwa na msalie mtume na furusi. Mashabiki lazima tutambue hilo na tuanze kuzoea situation za aina hiyo. Haji Manara huyo anaendelea kwa kusema ya kwamba imagine kocha anakuja mezani anawaambia kuna klabu imeweka maslahi makubwa zaidi yenu kuliko nyie, na wapo tayari kulipa hata gharama za kuvunja mkataba baina yenu. Kisha anakwambia mniruhusu niende kupata changamoto mpya yenye ukwasi mkubwa zaidi, hapo mnafanyaje? Manara anaendelea kusema kwamba nenda Side, maisha ya mpira ni mafupi mno, biashara ya football sio kama kilimo au uvuvi. Hayana muamana hata kidogo, na farasi kama hizi huwa haziji mara nyingi. Yani nafasi kama hizi huwa haziji mara nyingi. Yani Yanga kwa maanisha kwamba nafasi za kufundisha klabu kama Yanga huwa hazitokei mara nyingi. Muhimu ni tunakutakia kila laheri huko uendako na tunashukuru sana kwa kidogo ulichotupatia. Bwana, hicho kitu ambacho amekizungumza Haji Manara na ameweka bayana ni kitu gani ambacho kimemuondoa Sead Ramovic, kwamba kocha Ramovic imekuja ofa ya moja kati ya vilabu ambavyo viko zinazungumzwa viko Algeria, ya kwamba wamemwekea mzigo. Nimesikia mshahara ambao Yanga walikuwa wanamlipa ulikuwa ni milioni 38, lakini inaelezwa klabu ambayo imemwekea mzigo Ramovic wanaenda kumlipa zaidi ya milioni 100 kwa mwezi. Sasa unaweza ukaangalia hapo, hata kama ni wewe kweli hivi duniani unatafuta nini? Fedha unatafuta nini? Labda pengine Yanga, kusema kwamba Yanga ilikuwa ni sehemu nzuri kwa kutengeneza CV nzuri, hilo inawezekana. Ikikaa kwa misimu kadhaa, labda pengine Yanga ingeenda kuja kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa klabu kama Yanga kwenye kutengeneza CV ilitakiwa ni sehemu sahihi, lakini kwa swala la pesa Ramovic alikuwa yuko sahihi. Kwa hiyo Manara anakuambia ya kwamba kuna klabu imemwekea maslahi makubwa zaidi kuliko Young Africans na wapo tayari kulipa hata gharama za kuvunja mkataba baina ya Young Africans. Yaani hiyo klabu imevunja mkataba wa Ramovic pale Yanga. Kwa hiyo wamemwekea mzigo mkubwa mno ambao Ramovic ameshindwa kuvumilia, kuona hapana, hii haiwezekani, ngoja niondoke nifate pesa. Kisha Ramovic anawaambia viongozi wa Yanga kwamba naombeni mniruhusu niende nikapate changamoto mpya yenye ukwasi mkubwa zaidi ya hapa. Yaani akapate changamoto mpya ambayo ina maslahi makubwa zaidi ya Young Africans. Manara ameamua kwamba kuongea wazi kilichomtoa Sead Ramovic Young Africans. Nadhani wengi walikuwa wanajiuliza kuna nini? Wengine wanakuambia kwamba labda pengine wachezaji walikuwa mambo hayaivi sana na kocha, wengine wanakuambia alikuwa anawabania sana wachezaji kwenda kwenye viwanja vya starehe hivi. Lakini Manara ameweka wazi kwamba mpunga ambao wamewekewa ule wa Yanga ambao wanalipwa Yanga mara tatu yake. Kwa hiyo yani Sead Ramovic ameamua kuchagua pesa, hakuangalia kutengeneza CV akiwa na Young Africans. Hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa mno mno mno. Kocha ambaye amedumu kwa muda mfupi sana katika kikosi cha Young Africans anaingia kwenye historia Sead Ramovic, kocha wa kigeni ambaye amedumu kwa muda mfupi sana, sidhani hata kama inafika miezi mitatu, sidhani kitu kama hicho. Gamondi ameondoka, anaingia Sead Ramovic ambaye wengi walitamani ya kwamba atakuja kukiendeleza kile ambacho wenzake walishindwa kukifanya. Namzungumzia ni Nabi pamoja na Gamondi walishindwa kukifanya ndani ya Young Africans, lakini yeye ameshindwa zaidi. Yani ndani ya muda mfupi yeye ameonyesha kwamba ameshindwa zaidi na ameondoka timu ikiwa ameitoa katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Gamondi aliacha timu ikiwa inaenda kuanza kushiriki klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, lakini Sead Ramovic ameenda kuitoa Young Africans kabisa katika michuano ya kimataifa. Nakwambia kuna comment moja nimekutana nayo imekwambia kwamba kwa hiyo umeshatutoa au unaamua uondoke sasa eh? Umeshatutoa CAF Champions League, umeamua uondoke sasa katika timu yetu. Kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba Yanga walikosea mno kumuondoa kocha Gamondi. Yani walikosea mno kumuondoa mwalimu Gamondi ikiwa walikuwa na michezo muhimu ya kimataifa hatua ya makundi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimechukua sura mpya. Nadhani ya kwamba viongozi wa Yanga watajitathmini na wametangaza mwalimu kutoka Singida, lakini pia mwalimu huyo ameingia kidogo kwenye maneno mengi ya kwamba mwalimu huyo amemchukua bila utaratibu. Singida kupitia afisa habari wao wametoa taarifa hiyo, na kwenye peji zao official za timu ya Singida Black Stars wamethibitisha hiyo kwamba kocha amechukuliwa, ametangazwa na Yanga pasipo utaratibu wowote, kufuata utaratibu wowote wa klabu. Kwa hiyo kuna makosa ambayo yamefanyika hapo. Kwa hiyo huenda hata ile dili la kocha ambaye ametambulishwa na Young Africans nalo likakwama kwa sababu klabu ya Singida imegoma kwamba huyo kocha ni wao. Hii ni story kubwa ambayo ina make headline sana kwa wananchi Young Africans, na wananchi mpaka sasa hivi wanakuambia kwamba hawaelewi ni kitu gani kinainyemelea timu yao, ama ni ule ubaya ubwela wa Simba. Ubaya ubwela unafanya kazi kwelikweli wa Simba. Kocha kachungulia Sead Ramovic akaona tarehe 8 si mbali, dabi ya Kariakoo hiyo huenda nitakuja kudhalilishwa mimi. Nabi hakufanywa hivyo na Simba, kocha Gamondi hakufanywa hivyo na Simba. Sasa mimi ni kila nikichungulia Simba hii ilivyowaka, jamani, naenda kudhalilishwa, naenda kuharibu CV yangu mimi. Akaona ngoja ajiengue mapema. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi katika timu ya wananchi na hicho ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara, tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme asante sana.